Mheshimiwa Irene ni mdogo wangu, licha kuwa ni sote wabunge wa viti maalum, lakini alinipa upendo, alinipa urafiki, ni ndugu yangu kabisa. Manake mpaka Jumamosi Mheshimiwa Irene nilikuwa naye baada ya kutoka airport kushindwa ya Tanzania kumchukua kutokana na hali yake. Mimi kufika pale getini, alikuwa anakuja huku bunge, akanisikitikia sana, akanambia dada yangu, na uchungu, nimekosa kuchukuliwa kwenye ndege. Nikamwambia tatizo nini? Ah, labda kutokana na hali yangu. Nikamwambia usijali, hivyo ni vitu vya kawaida, kuwa na amani, shusha pumzi, relax, usiwe na wasiwasi, utaondoka kwa gari na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia utafika salama. Tukataniana, tukacheka. Ni ndugu yangu, ni mtu mcheshi sana. Mimi na yeye ndo kwanza mara ya kwanza kuingia katika hili bunge, lakini katika bunge hili kwa mchango wake hatutousahau. Alikuwa hana ubaguzi, hajali huyu mdogo, huyu mkubwa, huyu herika yangu, sote alikuwa anatuweka ni kitu sawa. Hajali huyu Mzanzibari, huyu ni Mbara, hapana. Tulikuwa na umoja naye, tulikuwa na mashirikiano naye, na pia tutakumbuka mchango wake kwa hapa bungeni, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuwa na masihara na matani sana katika bunge hili.
Ya Mheshimiwa Irene ametutoka kama mlivyopata taarifa. Ni jambo la kusikitisha, tumefanya kazi naye, lakini Ijumaa tukiwa na kikao hapa, tumaliza kikao cha Wizara ya Utumishi, tulikuwa naye anazungumza kawaida, tunacheka naye, na mimi ni jirani yangu tunavokaa pale bungeni, na ni amewahi kutembelea sana katika mambo ya siasa katika mkoa wetu, ni makampeni wa Chama cha Mapinduzi. Basi tukazungumza uzuri, tukaenda wote mpaka kwenye ile afra ya iftar ya NMB tukaagana. Basi ilikuwa ni majonzi jana tulipopata hizo taarifa kwamba mwenzetu hatuko naye. Irene ni kijana, mapenzi ya Mungu yametimia, na kama nilivyoeleza alikuwa anakaa karibu na mimi, na mara nyingi alipenda kabla hajazungumza alipenda kujadili hoja zake na wabunge jirani zake, na hasa mimi kama mbunge mwandamizi alipenda kuja kwangu kuniuliza, na hata wakati mwingine nikizungumza hata kuchangia bungeni angeweza kuja bila hata kuogopa. Namzidi sana umri, anakwambia hapa hapana, hapa haikuwa sawa. Mnaanza kuzungumza, sema nilimaanisha hiki, asema nimekuelewa au sio sawa. Alikuwa ni kijana mwenye uthubutu wa kuhoji, alikuwa ni kijana mwenye uthubutu wa kuhoji, lakini mwenye kupenda ushauri.
Salome Wycliffe Makamba ni mbunge wa viti maalum, natokea Shinyanga, lakini hapa bungeni ni makamu mwenyekiti wa wabunge vijana, ambapo marehemu Irene alikuwa ni sehemu ya jumuiya ya wabunge vijana ndani ya bunge letu la Tanzania. Ni jambo zito kulizungumzia, ni jambo zito. Irene alikuwa ni mbunge ambaye anashiriki sana kwenye shughuli za kibunge, hasa wabunge vijana. Na of course kama wabunge tulikuwa tuna ajenda yetu, wabunge wanawake na wabunge vijana, ambapo yeye alikuwa ni kiungo muhimu sana katika kupeleka mbele hoja hizo. Lakini Irene amefariki akiwa na miaka 35. Bado ni nguvu kazi kubwa sana ya taifa. Alikuwa na ndoto nyingi, alikuwa ni mwanaharakati katika siasa za Tanzania, alishawahi kuhudumu katika vyama mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu amegusa watu wengi, Watanzania wengi, lakini mwisho wa siku mapenzi ya Mungu hatuwezi kupingana nayo.
Nachukua fursa hii kumpa pole Mheshimiwa Spika na wabunge wote, lakini na familia pia ya Ndyamukama kwa kumpoteza mpendwa wetu, rafiki yetu Mheshimiwa Irene Alex Ndyamukama ambaye alikuwa mbunge mwenzetu. Alikuwa mbunge mcheshi mwenye upendo na watu, ambaye siku zote aliwasimamia kidete wakina mama wa mkoa wa Katavi. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu amemchukua. Naamini kabisa kwamba alama ambayo ameiacha kwa sisi ndani hapa bungeni na kwa wananchi wa Katavi, tuendelea kumwombea siku zote ili Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Bunge. Lakini pia vile vile kwa kweli ni tumepata mshtuko kwa sababu Irene mimi alikuwa kama mdogo wangu na alikuwa mcheshi, na mbaya zaidi tumekuwa naye Jumamosi, Jumaa na furaha kabisa. Sasa kwa kweli ni kifo ni fumbo na sisi yote njia yetu ni moja. Kwa kikubwa kila siku inapotokea msiba kama binadamu Wa dini zote inatutafakarisha na kutupa alert kwamba tunatakiwa tujiandae muda wote, kwa sababu hakuna anayejua siku wala saa. Kwa kikubwa tumwombee Mungu ailaze roho ya marehemu peponi. Amina. Irene ameenda, tutamkumbuka. Ameacha alama kama mbunge kijana, ingawa alikuwa wa kupitia wanawake, lakini ni bado alikuwa mbunge kijana na bado alikuwa anatakiwa atoe mchango kwenye taifa lake. Lakini kazi ya Mungu haina makosa, wote njia yetu moja, na tumekipokea kwa masikitiko, lakini hatuna jinsi, tumempenda, lakini Mungu kampenda zaidi.
Na kwa kweli amekuwa kijana mzuri, ameshirikiana vizuri na waheshimiwa wabunge wenzake, na hata Ijumaa tu tulikuwa naye hapa, na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatoa michango yao vizuri. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu sana, na kwa familia ya Mheshimiwa Anna Lupembe tunawapa pole sana, mumewe pamoja na ndugu jamaa na marafiki. Irene alikuwa ni mcheshi, alikuwa mcheshi, lakini kwenye mambo serious vile vile alikuwa anajitokeza, anazungumza yanayogusa kina mama, kwa sababu yeye alikuwa mbunge wa viti maalum, lakini alikuwa anagusa mambo ya vijana kwa sababu hata umri wake ulikuwa bado kijana. Lakini katika maisha ya kawaida alikuwa anaingiliana na kila mtu kwa maana ya kutaniana. Hata Ijumaa tulikutana naye hapo akaniita Sabufa. Yaani alikuwa mtu mchangamfu, si mtu wa kujiona, na kwa kweli tumempoteza mtu ambaye tulikuwa bado tunamhitaji.